Jasho, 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 nimelia mpaka sina macho. Jasho, jasho, jasho.
Samahani kaka Bachi, nina shida na nilikuwa naomba unisaidie. Kaka yangu ana siku ya pili sasa hajarudi nyumbani.
Inawezekana vipi siku mbili hajarudi nyumbani? Hebu niambie nini kimetokea?
Ni historia ndefu kaka, ila kwa sasa nahitaji sana kupata kaka yangu kwa sababu kuna mambo mengi hayaendi bila yeye. Tangia ameondoka hatuli wala hatufanyi mahitaji mengine. Na kuhusiana na kitu ambacho kimetokea nitakuelezea wakati mwingine, maana ni story ndefu sana.
Ehe, mara ya mwisho nilikutana naye barabarani akiwa na hasira, ila ngoja tumpigie simu. Simu yake haipatikani, ila usijali, shika hiki kiasi kidogo kitakusaidia wakati tukiendelea kumtafuta kaka yako, kitakusaidia kwa mahitaji madogo madogo.
Asante kaka Bachi, ila naomba ukipata chochote kitu kile uje uniambie.
Hivi nyie mnaweza kuniambia kilichowafanya msiende kumpa mteja wangu huduma ni nini?
Haikuwa zamu yangu madam. Mimi zamu yangu ilikuwa jana usiku na nilimpa mteja wangu huduma mpaka akafurahi. Muulize huyu ndio ilikuwa zamu yake.
Muone anavyonitumbulia macho yake. Mpaka niulize ndio mwanze kujielezea.
Hapana madam. Mimi jana nilikuwa kwenye siku zangu, kwa hiyo nikashindwa kutoa huduma.
Ina maana vidonge vya kuzuia siku vimeisha na mjaniambia? I say, sitaki tena huo uzembe ujirudie. Sijui mnanielewa? Mmenielewa? Ndio. Mmenielewa? Atokeni mkaendelee na kazi zenu.
Jasho, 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 nimelia mpaka sina macho. Jasho, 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 sina hamu ya kupenda.
Koma tena, iwe mwanzo na mwisho kunigusa wala kuniita. Laiti kama ungejua nakuchukia, basi hata usingetamani kukutana na mimi, maana umekuwa kama shetani umekuja kuharibu familia yetu.
Kukosa hiyo hali yako, ningekufinyanga finyanga, ningekukanda kanda, ningekuvunja vunja. Shukuru sana ulivyo. Naamini hapa ingekuja ambulance, magari ya jeshi, matrafiki, wote wangekuja kunikamata mimi. Sumi, nadhani unijui vizuri. Afu nakuheshimia ujue. Wewe shemeji yangu, tambua usirudie tena ukifanya hiko kitendo. Mnyamwezi ujue mimi sipigwi. Mnyamwezi ujue mimi sipigwi pigwi, afu watoto wazuri wakiniona afu kitendo kama ulichokifanya sitaki tena kijirudie.
Uishie hapo hapo, na leo iwe mwanzo na mwisho kuniita shemeji, kwa sababu ushapoteza kabisa uhalali wa mimi kukuita shemeji. Alafu na kingine, ukae mbali na familia yangu.
Hapo mtu mwenyewe yupo ua. Angekuwa ua Kifamilia vyake vyenyewe vyote viwa wa.
Mama, hizi siku kadhaa sijamwona Chimami. Na nilipoenda kwa dada kumpeleka Rashmi sijamkuta.
Unamjua vizuri Chimami. Amenipigia simu, yupo huko kwa mwanaume wake.
Mama, unawezaje kumruhusu Chimami kwenda kwa mwanaume wakati hajaolewa?
Na hata na wewe unamjua vizuri Chimami. Unafikiria kwamba mimi nitamweka Chimami sehemu mbaya? Hata wewe siku utakayokuwa tayari kumpata mwenza wako, niambie, nitakutafutia.
Sio kweli mama.
Ehe, Najma mwanangu, ukweli upi unaotaka kujua?
Basi aishi.
Ah, ndugu yangu. Ina maana mnisahau kweli? Za siku nyingi, kitambo sana tangia tumepewa taarifa zako za kupotea.
Oa mzee, mbona sikuelewi? Unaniambia mimi nimepotea. Kaka, sijawahi kupotea. Unanichanganya unajua.
Jamani, wewe CJ, tumesoma wote, tumecheza wote, tumekuwa pamoja. Sasa inakuwaje unasema umenisahau?
Oa mzee, mbona sikuelewi? Oya, sijawahi kupotea na wala sikujui. Unanichanganya unajua. Hii jamani, mbona wewe sasa nimepotea? Iwe vipi mzee? Sijapotea wewe.
Sasa unaongea na kina nani wengine wakati tuko wawili tu hapa?
Oya, tula. Ai.
Safari tuloanzisha mimi na wewe, tulicheka sana.
Baisa, katika mambo uliozingua, ile umezingua. Kama ulikuwa umtaki yule binti, kwa nini ulimpa moyo ale ile mimba?
Anaye mwanangu, nikajua utaongea kitu cha maana kishenzi. Wewe hujui ile familia. Laiti kama ungekuwa unaijua ile familia usingenishawishi hilo jambo. Mimi na mwanamke wangu na mtoto mmoja kazuri zuri hivi, piskali moja hivi kutoka Magomeni hapo, ambaye mimi ndo nataka nimuoe.
Baisa, umezingua sana. Mtoto watu nusu afe alipojaribu kuitoa ile mimba. Hii yote ni kwa ajili yako.
Safari tuloanzisha mimi na wewe.
Dada, samahani na maagizo yako kutoka kwa Madam G. Kuna mteja inabidi ukampatie huduma. Location kakutumia kwenye simu. Sawa?
Kaka.
Nini?
Naitwa Nuslati. Ni mrembo kuliko wote hapa. Kama hutojali, ningekushauri uwe na mahusiano na mimi.
Binti, wewe unajua ni mdogo sana. Nyumbani kwangu kule nilipotoka na mabinti kama wewe, yani hao ni wadogo zangu. Wanapitia maisha magumu sana. Kwa hiyo dada, jiheshimu. Sijui umeelewa?
Licha ya kusogelea hadi hapo, moyo wangu hujashtuka tu. Piskari kama mimi.
Niache. Usilete upuuzi wako wewe.
Sauti za moyo zinanililia, lakini sina hamu ya kupenda tena.
Mjomba,